Kanisa la Waadventista wa Sabato linasifiwa sana kwa kubatiza, na kwa kweli mpaka sasa hakuna kanisa linalohubiri kwa njia ya satellite kwa ufanisi kama kanisa la Waadventista wa Sabato. Na kwa sababu hiyo wameshawaleta watu wengi kanisani. Sema amina. Watu wengi wamebatizwa, watu wengi wamejiunga na kanisa na wanafurahia kuitwa washiriki wa Waadventista wa Sabato. Changamoto ni hii, tunawaleta sana, lakini pia utafiti uliofanywa na makao makuu ya kanisa letu ulimwenguni, ninyi mkiita General Conference, wamegundua tunawaleta sana, lakini pia tunawapoteza washiriki sana. Nimesemaje? Tunawapoteza sana, kwa sababu ni utafiti uliofanywa kiulimwengu. Hawakuishia tu kusema wangapi wameingia mwaka huu, wangapi wamepotea. Wakatafuta kwa nini wanapotea. Wakagundua kwamba wale wanaoliacha kanisa walipohojiwa, wale walioacha kanisa, narudia, wale walioacha kanisa walipohojiwa, wengi wao, karibu wote, kwa lugha iliyo sahihi zaidi, karibu wote walikiri kwamba hawakuacha kanisa hili la Waadventista wa Sabato kwa sababu wana maswali, wana mashaka juu ya mafundisho yake makuu. Yapi hayo pasa? Ubatizo wa kuzamisha, hali ya wafu, Sabato, siku ya kweli ya ibada. Hawakuacha kwa sababu hizo. Wengi wao, karibu wote wakasema, mmoja akasema mimi nimeacha kwa sababu nilipougua hawakuja kuniona, nikaona hawanipendi, nikaacha. Mwingine akasema nilipofiwa sijapata waliokuja kunifariji, hata mzee wa kanisa, wakati mwingine hata mchungaji, kwa hiyo nikaona niache. Wengine wakasema ni kanisa zuri lenye mafundisho mazuri, lakini unaweza ukaenda na ukajikuta umekuwa kisiwa katikati ya watu. Wakimaliza ibada, kama ni Wasukuma wanaongea Kisukuma, kama ni Wapare wanaongea Kipare, kama ni Wamasai wanaongea Kimasai, ingawa sio wengi kanisani, kama ni Waluo wanaongea Kiluo, kama ni Wajita wanaongea Kijita. Wewe ambaye ni Mchaga huna wa kwenu, unabaki peke yako. Kwa hivyo nikajiona nimekuwa kisiwa katikati ya watu wengi, nikaliacha. Tunawaleta sana, lakini kuwaleta si hoja. Hoja, je, tunawatunza? Njoo pamoja nami katika kitabu cha Marko sura ile ya pili. Marko sura ya pili, kama umepata sema amina. Akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu, sikiliza, sikiliza, sikiliza mtu wa Kasulu. Wakaja watu wakimletea, wanamletea nani? Yesu Kristo, mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia nani? Yesu Kristo, kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakalitelemsha godoro, ndio alilolilalia yule mwenye kupooza. Mstari wa 5 ndio hubiri langu lilipo. Naye Yesu alipoiona imani yao, narudia, naye Yesu ndio alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, Mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Umesamehewa dhambi zako mwanangu. Ukweli ni huu. Kama ukisoma kisa hiki ukiwa umetulia, shida wakati mwingine huwa tunasoma Biblia tukiwa tunakimbia, utaishia kugundua kwamba huyu bwana alipooza yawezekana kutokana na mwenendo mbaya wa maisha. Una maana gani pasta? Watu wanaovuta sigara huwa wanaishia kuwa na saratani ya mapafu, na hiyo ni dhambi ya kuvuta sigara. Walevi wanaishia kumaliza ama kuumiza ama ini lao linaisha. Na kwa hivyo huyu naye hatuambiwi kwamba alifanya nini ambaye ilipelekea ndio akawa mgonjwa wa kupooza, lakini kuna dhambi alitenda. Ndio maana Yesu anapomwona hamwambii mwanangu umeponywa. Badala yake Yesu anamwambia, ama niweke vizuri, Yesu anatibu tatizo lake halisi, shina, mzizi wa tatizo lake. Yesu anamwambia, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Kwa lugha nyingine, maana hata hali hii ulionayo imesababishwa na dhambi zako. Ninaongea na mtu fulani hapa, huenda hata umepatwa na ugonjwa fulani kutokana na dhambi yako. Huenda. Namkumbuka kijana mmoja, shida yangu na visa vingi. Ninamkumbuka kijana mmoja nikiwa tena mchungaji, nikiwa masomoni, niliporudi mara ya pili kusoma, nilikuwa pale katika mtaa wa Meru, akaomba sana ili niende kumwona, maana alikuwa amelazwa hospitalini. Nasema dhambi zinaweza zikampelekea mtu kuwa mgonjwa. Nilipoenda nikamkuta, na nilipomkuta nikamkuta amekonda sana. Nina maana amekonda sana. Hujawahi kuona mtu aliyekonda sana. Na nikaanza kuwa na mashaka kwamba huenda ni mtindo wa maisha. Lakini huku naendelea na mashaka yangu, yeye mwenyewe akaanza kuongea. Akaniambia, sikiliza pastor. Maana nikamuuliza, umeniitia nini? Maana nimekuja. Akaniambia, pastor, nimekuita, maana unavyoniona hapa, mimi hapa jina silitaji. Tena nimekumbuka anatokea wapi, na hiyo inanifanya zaidi nibane hilo jina. Akaniambia, pastor, mimi hakuna dhambi sijatenda, hakuna. Ikiwa ni ulevi nimepitia, ikiwa ni uzinzi nimefanya, ikiwa ni uongo nimesema, ikiwa ni kusengenya nimesengenya, ikiwa ni tamaa nimekuwa nayo, nimetenda dhambi zote pasta. Yamkini hata ugonjwa wangu ni matokeo ya dhambi zangu. Kamwangalia, nikamhurumia, nikamwambia sasa tufanyeje? Sasa pasta, nimekuitia tu jambo moja. Kadri ninavyoungama najisikia kama sisamehewi. Ninavyoungama najisikia dhambi ile haitoki. Nikamwambia sikiliza, ni rahisi. Tufanye hivi, tufanye zoezi hili. Wewe utakuwa unaungama na mimi kazi yangu ni kusema Yesu msaidie amini umemsamehe. Yesu nisaidie amini umemsamehe. Yesu msaidie amini umemsamehe. Ndio tu sala nitakayokuombea wewe, ungama, ungama, ungama. Tukaingia kwenye hilo zoezi na tukaanza. Akawa anaungama na mimi nasema Yesu msaidie amini amesamehewa. Yesu msaidie amini amesamehewa. Yesu msaidie amini amesamehewa. Yesu msaidie amini amesamehewa. Tuliposema amina, nikaona uso wake unang'aa, sema haleluya. Na ana furaha, na akaniambia, pastor, sikiliza, sasa niko tayari kufa, mwenye dhambi lakini sina shida, niko tayari kufa. Nilipoondoka wazee fulani wema wakaja nao pale. Mimi niliitwa, wao hawakuitwa. Wakaja. Wakati mwingine usiende kama hujaitwa. Walipofika wakaanza hali hii, hii isikute Isikute, isikute. Akawakata kauli, akasema najua mnachotaka kusema, najua mnataka kusema isikute ni ukimwi. Sasa msihangaike, maana mimi mwenyewe najua nimeugua kwa ajili ya dhambi zangu, lakini nataka mjue, haleluya, ya kwamba nimeugua ndio, ni mwenye dhambi ndio, lakini nimesamehewa. Mwenye dhambi aliyesamehewa. Bahati mbaya nikawa nimesafiri alipokuwa amezidiwa, lakini nikafurahi niliporudi nikaambiwa waliokuwepo walimkuta siku hiyo ya mwisho akiwa karibu anavuta pumzi ya mwisho, mwenye dhambi lakini aliyesamehewa ndio, na huku amechoka ndio, nguvu zimeisha mwilini ndio, amedhoofika ndio, lakini anaimba, popote na Yesu nina furaha, anitumako yeye ndiyo raha. Akaimba akarudia rudia mpaka akakata roho. Mwenye dhambi, lakini mwenye dhambi aliyesamehewa. Na kwa hivyo dhambi inaweza ikamfanya mtu akawa mgonjwa. Huyu mtu mwenye kupooza, kama angekuwa sio dhambi imemfanya aweze kuwa katika hali hii, Yesu asingekuwa na sababu ya kusema mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Turudi kwenye kisa. Sikiliza, hapa wako wazee wanne, hapa wako akina mama wanne, wako vijana wanne, wako mashemasi wanne, huenda walikuwa wazee wa kanisa wanne, ndio, huenda walikuwa hata ni wachungaji wanne. Basi yote hayo unayatoa wapi? Biblia inasema tu watu wanne, haisemi ni watu gani, wanne. Na hivyo unaweza ukaweka sifa aina yoyote, watu wazima wanne, wazee wa kanisa wanne, vijana wanne, akina mama wanne, lakini watu wa pekee sana. Sikiliza, utashangaa nasema Mungu akubariki wewe, nadhani ndio naanza ubiri. Watu wa pekee mno, maana laiti kanisa lingekuwa na Wakristo wenye moyo wa hao watu wanne, laiti hawa watu walipokaa na huyu mgonjwa, inaelekana walikuwa wanaishi naye kwenye kijiji kimoja, wakamwangalia maskini moja, wakamhurumia; mbili, wakampenda; tatu, wakahesabu kwamba hata kama ni mwenye dhambi, basi dhambi zake sio sababu yeye kutokuhurumiwa. Wakafanya maamuzi, wenda waliitana kikao hao watu wanne, na majina yao yamehifadhiwa. Nani ajua, wenda tutakutana nao mbinguni. Wakasema, jamani, huyu ndugu huyu hapa kwenye mtaa wetu hapa Kasulu, huyu hatuwezi kuendelea kukaa naye hivi. Mbona tumesikia Yesu yuko mahali fulani? Mbona tunafahamu tukimfikisha kwa Yesu hatarudi mgonjwa? Wakaanza kushauriana. Wenda walitafuta bajaji, nasema hapa bajaji hatupati. Wenda walitafuta gari, wasema hata gari hatupati. Wenda wakasema hata sasa bodaboda tutampakiaje? Wakaishia kusema huyu mtu, neno moja la hakika, lazima tumpeleke hadi kwa Yesu. Sema amina. Maana akifika kwa Yesu hatarudi alivyo. Wakaishia kumweka juu ya godoro, wakaishia kutembea huku amembeba juu ya godoro. Ndio watu wanne, mmoja pale, mmoja pale, mmoja hapa, mmoja hapa, wanakwenda shoto kulia, wenda wanaimba wimbo na wakumsifu Mungu, ina raha kuwa naye. Ndio wenda walikuwa wanaimba ya kwamba nitakwenda niwatafute waliopotea, na uko wanampeleka kwa Yesu aitwaye Kristo. Wakamfikisha kwenye nyumba na wakajua Yesu yuko nyumba hii hapa. Wenda wakatafuta upenyo, wakachungulia kama kuna nafasi ya kumpitisha. Walipochungulia hakuna, yaani nyumba imejaa, lugha ya Kiswahili kizuri sasa imetema, hakuna pa kukanyaga.
Ndiyo maana mahali popote Yesu alipo huwa panajaa. Wakati fulani alikuwa anahubiri na watu wakaja wakatoka kona zote nana wakaleta wagonjwa nana wanataka wakutane naye wamsikilize Yesu aitwaye Kristo. Hata wakakaa muda mrefu, ikawa jioni labda kama sasa, ndipo wanafunzi wakapendekeza wakasema, Mwalimu, hapa ni nyikani na watu hawa wamejaa hapa, lakini hawana chakula. Sasa Yesu, tufanyeje? Mko tayari kushusha? Ndio shida, tukishachelewa. Unaona inavyogongana na ratiba. Maana 12 lazima tushushe, na hasa mmeweka ya taifa. Huwezi kuacha kushusha bendera ikifika 12. Kwa hili nifundisho kwamba lazima kwa namna yoyote mahubiri yaanze mapema. 12 isikute mhubiri bado amesimama. Au saa yangu inanidanganya. 12 kasoro nusu. Hazimtoshi kumalizia. Wakaangalia ile nyumba, wakaona hamna mahali pa kupita. Wakasemezana, sasa tufanye nini? Wakaulizana wakasema, mlangoni haifai kupita. Baada ya tatu. Mlango.
Washampoteza.
Wakaona kwamba nyie mnaona kitu cha kawaida, laiti mngejua huenda kuna roho ingekata shauri, lakini hii katakata hii ikamharibia. Wakasema sasa lazima tutumie akili yetu ya ziada. Wakasema sasa ikiwa kuna wakati Yesu aliangamiza nguruwe 2000 ili kuokoa roho moja, kuna shida gani tukitoboa ili dari ili huyu mtu tumshushe? Wakalenga, inaelekea jamaa walikuwa wanahesabu, wakapiga hesabu vizuri, wakaona mahali panapoelekeana pale Yesu alipokuwa. Hawakutoboa nje hapo. Bwana asifiwe. Ujue Yesu yuko wapi, usibahatishe bahatishe. Mtafute Yesu alipo, na Yesu yuko kwenye neno lake, ndio. Yesu yuko kwenye maombi unapomwomba. Yesu yuko kwenye kushuhudia. Usimtafute kwa kubahatisha bahatisha. Hawa walijua Yesu yuko wapi na wakatoboa dari pale pale Yesu alipo, na walipotoboa wakamshusha huyu bwana na godoro lake mpaka pale Yesu alipo. Tayari, usiletee shida na serikali. Jambo moja zuri na la pekee, sio kweli kwamba Yesu hakuwaona hao waliomleta mgonjwa tangu akiondoka nyumbani. Maana Yesu naye muamini mimi huwa anaona tokea mbali, maana yeye ni Mungu. Sema amina. Na hivyo hata walipokuwa wanaanza safari, Yesu aliwaona. Hata walipokuwa wanatembea na mgonjwa, Yesu aliwaona. Hata wanapohangaika kutoboa dari, Yesu anawaona. Hata wanapomshusha yule mgonjwa, Yesu anawaona. Ndio maana Biblia haiandiki kwamba Yesu akainua macho juu akaona mtu akishushwa, maana alikuwa anaona, huwa yeye anaona. Baadaye Yesu akashangaa, hashangai maana alijua. Yesu akamkuta yule mgonjwa yuko mbele yake, na Yesu anatamka, nisikilize. Akasema hivi, mwanangu, au niweke vizuri. Alipoona imani ya yule mgonjwa akasema, mwanangu, umesamehewa dhambi yako. Amna, hakusema hivyo. Biblia inasema alipoona imani ya wale wanne, ndilo lilikuwa fungu letu kuu. Alipoiona imani yao, sio imani yake, imani ya waliomleta, sio imani ya Mgonjwa. Imani ya washiriki wenye roho nzuri sio imani ya mwenye dhambi. Akatamka, mwanangu, kwa sababu ya imani ya hawa ambao hawahesabu makosa, wanatafuta wema, wana rehema, wana neema, wamekuleta ingawa wewe ni mwenye dhambi, mtu wa hovyo, lakini hawajakuhesabia dhambi zako, wamekuleta. Alipoona imani yao, ndio akamtamkia mwenye dhambi, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Alipoona imani yao akatamka, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Jioni ya leo Yesu anatamani amtamkie mwenye dhambi fulani, mwanangu, binti yangu, kwa sababu ya moyo niliouona wa Wanakasulu, moyo wa rehema, moyo wa neema, moyo wa kutowahesabia wenye dhambi dhambi zao, mwanangu, binti yangu, lakini umesamehewa dhambi zako. Kisa kimesimuliwa cha kweli cha binti mmoja ambaye alikuwa amebatizwa, na baada ya muda ambao haukuwa mrefu sana, baada ya mwezi mmoja miwili, akawa hajahudhuria tena kanisani. Na kwa bahati mbaya huwa tunachelewa kugundua kwamba watu hawaonekani tena kanisani. Siku alipogundua, kulikuwa na kikao cha wanaita mambo ya washiriki, tunaita jamani, wanaita kwamba matatizo, si kwani wanaita matatizo ya washiriki, lakini wanapitia majina na kuangalia juu ya hali ya kiroho ya washiriki, labda wangeita hali ya kiroho ya washiriki. Wakaja wakafikia jina la huyo binti. Walipolifikia jina la huyo binti, wakaanza kuulizana, yule binti jamani, anafanania hivi, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, mbona hatumuoni siku hizi kanisani? Mzee mmoja wa kanisa akapendekeza, akasema, ninamfahamu shemasi anayeishi kule mtaa, kwenye mtaa anakotokea, ngoja nimuulize. Akatoka akamfuata, akamuuliza, yule binti anafanania hivi na hivi, hata jina hajui vizuri, hiyo vipi siku hizi mbona hatumuoni kanisani? Yule akasema, mnaulizia nini? Lile ni binti, ameshakuwa lile ni binti limeharibika. Mimi naishi jirani naye, ameharibika kiasi siku hizi sio tu haji kanisani. Unasema habari ya kutokuja kanisani, limeharibikiwa siku hizi, lina limwanamme linakwenda kwake jioni, linalala kwake. Si unajua hajaolewa? Hajaolewa, lakini linalala kwake, asubuhi linaondoka, wala halina aibu tena, linaondoka kumepambazuka. Wakaleta wenye baraza la kanisa, wakaanza kusema kupitia majina mengine na la huyu binti, wakasema jamani, sasa sikiliza, wanasema neno la Mungu linasema kwa watu wawili ushahidi huthibitika. Kwa hiyo tutafute mtu wa pili, aende naye akaone haya anayosema huyu, tusichukue neno lake. Wakatafuta mtu wa pili, na yule jirani wa huyu binti akaenda naye, wakaenda kwake. Uzuri alikuwa anaishi pembeni mwa njia, wakawa kwake kweli, wakiwa kwake sasa jioni kidogo kuliko sasa, wanaona mtu fulani anapita, wanamsindikiza kwa macho, wanamsindikiza, wanamuona anaingia kwa yule binti. Wakakaa asubuhi, yule akalala pale ili alete ushahidi wa kweli. Asubuhi wakasimama tena, mwenyeji wake anamwambia ngoja ngoja, asubuhi utamwona limelala huko, asubuhi utaliona likitoka. Wakamwona huyo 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 huyo, wakaleta habari kwenye baraza. Jamani, tunasikitika kuwaletea habari hizi.
Lakini hata tukisikitika haisaidii, maana ni za kweli. Tumeona watu wawili kwa macho, kwa ushahidi wa watu wawili neno huthibitika. Macho yetu haya, watu wawili, macho manne. Tumemwona akienda, tumemwona akitoka. Mwenyekiti wa baraza akasema, kwa ushahidi huo tunahaja kupoteza muda. Na tena akaongezea akasema, hatuwezi kukaa hapa kanisani na watu ambao walishakufa. Wakishakufa huwa maiti zinapelekwa mochwari, na sisi mochwari yetu ni kufuta. Kanisa ni hospitali, sio mochwari. Futa. Wangapi wanaokubali kwamba aondolewe ushirika kwa sababu ya huo ushahidi uliotolewa? Wakasimama kwa vidole, wengine vya miguu, aondolewe. Karani wa kanisa waleta mbele ya baraza la mashauri, lakini itasaidia nini? Karani wa kanisa, andika barua. Shemasi wa kike, wewe na wewe na mzee wa kanisa, mpelekeni barua mkono kwa mkono, ajue amefutwa ushirika. Wakapanga siku, wakaenda, wanafika kwa yule binti. Sikiliza, odi, binti wa watu anatoka, hata amefunga kanga kanga tu, amejifunga makanga, alafu akaja akafungua mlango. Karibuni wageni, karibuni, karibuni ndani, karibuni, karibuni kwenye viti. Asante, asante. Na barua yao wameweka kwa pani, kama sio kwenye mfuko wa koti. Sasa tumetumwa na baraza la kanisa. Huyu ni mzee wa kanisa, huyu ni shemasi, huyu ni shemasi, na tuna ujumbe maalum ambao tumetumwa tukuletee. Yule binti hajui ujumbe ni wa nini, hana habari, maana hakuna shemasi aliyewahi kumtembelea, kwa hiyo hajui. Yule binti akamwambia, namshukuru Mungu mmenitembelea. Kabla hamjanipa huo ujumbe, naomba kidogo tuombe. Omba tu, omba tu, omba tu. Binti anaomba, asante Mungu wangu, wewe ni Mungu mwema. Yaani Mungu ulivyo mwema, hata watu wa kanisani kwangu leo umewakumbusha waje wanione. Mungu wewe ni mwema sana. Maana angalia Mungu ulivyo mwema. Nimeugua hapa mwezi mzima, hata employer wangu, mwajiri wangu akanilipia daktari, akawa anakuja jioni ananitibu, anarudi tena asubuhi ananitibu. Leo kanisa langu limenikumbuka, hata ile zaka na sadaka ambayo nimeshindwa kuipeleka kwa sababu ya kuugua sana, watanisaidia kuipeleka. Baba, nakushukuru, maana upendo wa kanisa langu ni mkubwa, hata wamenikumbuka, wamekuja kunitembelea. Wabariki. Amina. Laiti binti ungejua, laiti ungejua walicholeta. Kumbe yule waliyemuona anaenda ni daktari, anaenda kutibu jioni, alafu hawasubiri. Wangesubiri subiri, wangemuona akiondoka. Waliyemuona asubuhi ni daktari alienda mapema, maana huwa wanawahi, hawakumuona akienda, wanamuona akitoka. Wakaunganisha, alienda jana jioni, ametoka asubuhi. Futa, futa. Hajatembelewa, hakuna aliyekwenda kumtia moyo, hakuna aliyejua alikuwa mgonjwa. Futa, futa. Nafahamu mshiriki mmoja alinililia, sitaji ni wapi, anasema, Pastor, nimefutwa kwa njia ya simu. Kwa vipi? Anasema mzee wa kanisa aliinua tu simu, naongea na fulani, ndio mzee wa kanisa, shikamoo mzee wa kanisa. Acha habari ya shikamoo, sikiliza, nataka ujue kwamba baraza la kanisa limekufuta ushirika na hata sadaka na zaka zako hazitakiwi. Umeenda mbali hivyo, zaka na sadaka wewe ndio unailetewa, unazikataaje? Asimletee Mungu wake, wewe ndio unayemhukumu. Wako watu wameliacha kanisa hili. Yule binti niliyesema kisa chake, kama sio Roho Mtakatifu angeliacha kanisa.
Maana ametendewa kikatili, kikorofi. Mtu unamfuta ambaye hata hujamtembelea, ameugua, hakuna aliyejua, hakuna aliyekwenda kumuona. Tunakaa kufuta, tunakaa kuwafuta. Ipi kweli tunapowafuta na Yesu anawafuta? Na mama wetu anasema baraza la kanisa linapofuta likae likiwa na majonzi kwa ajili ya kumpoteza huyu kondoo wa Mungu, na wachaguliwe watu wenye hekima wa kwenda kumuona na kumuelewesha kwamba hatukuondoi kwa sababu tuna hasira na wewe, tunakuondoa lakini bado tutakutembelea, tukutie moyo, urudi tena, ufanye upya ushirika wako na Yesu Kristo. Kasulu mnawafutaje? Yesu alipoona imani ya wale watu wanne, alipoona imani yao, akamwambia yule mwenye dhambi. Narudia, alipoona imani yao ya wale washiriki wanne, akamgeukia mwenye dhambi akamwambia, mwanangu, kwa sababu ya imani ya hawa umesamehewa dhambi zako. Hata jioni ya leo Yesu anatamani amsamehe mtu fulani dhambi, lakini kwa kuona jinsi sisi wenyewe tunaodhani tu watakatifu sana tunavyochukuliana na hao wenye dhambi. Je, utakuwa na huruma nao? Je, utakuwa na rehema nao? Baba na Mungu mwema, wewe ungehesabu wingi wa dhambi zetu, hakuna hata yeyote kati yetu ambaye angeendelea kuwa salama. Ni kwa sababu ya wingi wa rehema zako. Tusaidie hata sisi kuiga tabia yako, tuwapende, tuwahurumie wenye dhambi, tutambue ya kwamba unawapenda wenye dhambi ndio, lakini bado unawathamini na unatamani uwarudishe nyumbani, wakae nyumbani, maana ndio mahali pao. Tubariki jioni ya leo, na jua linapokwenda kuzama, neno lako lizame ndani ya mioyo yetu, na Roho yako Mtakatifu afanye liendelee kupiga mwangwi siku zote katika maisha yetu, hata Yesu atakaporudi tukaribishe katika makao yale ya amani, katika jina lake Yesu Kristo, amen.